Mimi niliwahi kuzika mdogo wake mtu mkubwa. Tunamaliza ibada, akaja bwana mkubwa yule akasema, baba mchungaji, naomba, ni mbele ya nyumba yake ndio nilipaki gari, akasema twende tukapate kikombe cha chai nyumbani pale. Nikamwambia baba, tule na waombolezaji kwanza alafu tutaenda. Akasema sawa sawa. Tukaenda, tulipomaliza sasa hanitaki tena, maana asiyekutaka unajua. Sasa ametoka kule anasema, baba mchungaji. Nikasema naam. Kama una haraka na mahali una haraka kwenda, tunaweza kukuruhusu tu nisikucheleweshe. Nikamwambia sina pa kwenda haraka ila nyumbani kwako. Maana hawaendagi ibada wale. Akasema I mean, yani kama una rush mahali tusikuche. Yuko na mtu mmoja mrefu, yule ni engineer, huyu mrefu mrefu kabisa, yuko naye. Nikajua huyu anaogopa huyu, maana wanaogopana, wanajuana, ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Amebadilika Kiswahili kabisa. Sasa mtu aliyejitenga na imani ni matatizo. Anasema sasa baba, haya. Nikamwambia ndio. Tukaenda mimi na timu yangu ya wachungaji wenzangu tuliozika. Tulipofika kwake, yeye ameshatuwahi. Tukakuta bwana mkubwa anatengeneza makochi. Ukikuta mwanaume ananyosha makochi, ana mambo. Alafu mke wake katoka chumbani na sinia imejaa bia kwenye mlango wa chumba hapo, pazia ndio inazuia. Sasa yeye anaendelea. Alafu anasema haraka haraka, mama, mama, wachungaji hawataki ulevi lakini bia haina shida. Nikamwambia we mchungaji, nina shida na bia. Mama akabaki hapo. Nikamwambia mheshimiwa, ngoja nikwambie, kama unachukia watoto wa tumbili alafu unawaua, unafanya kazi bure bila kuua mama yao. Mama ataenda kuzaa wengine. Kama mchungaji anachukia ulevi na anapenda bia, anafanya kazi bure, kwa sababu mama anayelewesha watu ni pombe, bia na nyinginezo. Kwa nini na shida? Sasa ngoja nikusaidie kidogo ndugu yangu. Sijaona, nitakwambia faida na hasara yake. Nipe faida 5 za kulewa. Naangalia yule mrefu kakaa kwenye, simama kwenye kona, ni mrefu kweli na sura ya kufaa kabisa, nyeusi ya kutosha kabisa, kama ametoka Sudani ya Kusini. Haya, yeye amesimama. Nikaendelea nikamwambia, wewe ngoja nikwambie kiuchumi, uchumi unaokuwa ni fedha kwa mikono ya watu wengi. Kilabuni nani wanapokea pesa, wengi au wachache? Akasema si mtu mmoja. Nikamwambia haya, uchumi unaokuwa ni uchumi unaoweka akiba. Ni mlevi yupi anakumbuka kuweka akiba? Akasema hakuna. Nikamwambia uchumi unaokuwa ni uchumi ambao watu akili zao zinafanya wakati wote kazi, sio za kulazwa na kilevi. Ni mlevi yupi anawaza mambo ya maana kama sio upuuzi dunia mzima? Akasema sio ulevi, lakini mheshimiwa, ilikuwa tu ni kinywaji. Nikamwambia kinywaji kuna maji, kuna soda, kuna juisi, kuna maziwa. Kwa nini hujaleta hizo? Kiuchumi wapi kuna hasara? Na nani wanalewa kwa wingi? Ninyi tuliowasomesha kwa kodi ya tabu. Sisi tunanyang'anywa hela kidogo tunayopata, mkasome mpate digrii ya kutosha, muje mtutawale. Sasa unatutawala na ni mlevi, unaweka koti ofisini, unaiba, unazidisha hela kwenye makaratasi. Mchungaji, nina shida na mama wa ulevi. Nchi ya ulevi ipi imewahi kufanikiwa? Wapi ambayo vijana wake wamebaki salama? Wapi hawajaangamizwa mheshimiwa? Yule nikamwambia kijamii, ndoa ngapi za walevi ziko salama? Alafu kiimani tumefika kiimani. Akasema lakini baba mchungaji, kwani Wakristo wako wako salama? Nikamwambia si wewe, hamko salama. Yule mrefu hasira imeingia, akasema by the way, Gehena, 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 what is wrong if somebody goes there? Yani jehanamu, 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 kwani mtu akienda hapo kuna shida gani? Nikamwambia wewe mheshimiwa, ngoja nikwambie kitu cha maana, kwenda jehanamu hakuna shida hata kidogo. Na mimi mchungaji, hata huyu sijatumwa kukuzuieni kwenda jehanamu, nimetumwa kukufundisheni namna bora na nyepesi ya kufika ama mbinguni ama jehanamu. Sasa sikujua ni nani ameamua. Kama umeamua kwenda, kazi yangu rahisi pale tulipotoka, udongo kwa udongo na majivu kwa majivu, narudi kula chakula na juisi kidogo, na siku yangu inakuja na mimi. Akasema no bwana, nyuma ya kifo kuna nguvu fulani bwana, usiseme kifo tena. Nikamwambia we bwana, ninyi wataalamu wachache katika nchi, badala ya kutusaidia wajinga wengi, mnatuangamiza, mnatuelekeza njia inayoharibika kabisa. Waliojitenga na imani ni hatari ndugu yangu, kama hujakutana naye ni hatari. Na wanakuwa wazee wa kanisa, wanakuwa na ndugu zangu, watu wa Mungu, wacha niwaambie, hapa ni kituo cha mafunzo, ni mahali pa kuandaa wataalamu wa nchi hii.
Ni chuo kikongwe, ni chuo kinajulikana duniani. Ni chuo ambacho kina maprofesa mabingwa hapa. Ni chuo ambacho kinatazamiwa kizalishe vijana wasiopotoshwa na chochote wala mawimbi. Ni chuo ambacho kinaleta balance na sio kufilisi watu kiakili. Ni chuo ambacho watu wanasaidiwa maana ya kuwa narrow minded ni nini. Maana Trichi India, mzungu mmoja tunakabiliana kwa uhalifu uliotokea huko duniani. Imani waliojitenga wanapata nafasi kanisani na wanakuwa viongozi. Huyo askofu ananiambia tuwapende watu naitwa washoga, na nikamwambia nani aliwaambia tunawachukia? Ushoga upo kwenye Biblia. Sodoma, Sodomism maana yake nini? Sodoma na Gomora ilichomwa kwa dhambi gani? Lakini akasema, nikasema shida yenu ninyi mnataka tujadili dhambi. Dhambi ni kutubu. Dawa ya dhambi sio kujadiliana muda mrefu ndio itapona. Haiponi kwa kujadiliana. Dhambi dawa yake moja ni kutubu. Mnaangamiza dunia. Alafu ninyi mliotuletea kama kusema mnaleta imani, wahalifu kumbe. Mnatudanganya, mnatunyanyasa. Alikasirika. Mzungu akikasirika anapendeza. Nimeona kama moja kule mpaka ngozi inakuwa nyekundu, sio nyeupe tena. Akasema, ban wewe mimi sijasema. Nikamwambia umesema. Tunawapenda ndio, lakini kuwapenda sio kumpa kipofu aniongoze mimi. Huyu mtu kapotoka, kaharibika, hajui tofauti ya mwanaume na mwanamke, hajui. Mungu aliumba jamani, hivi vitu havijazuka. Aliumba mtu mwanaume na mtu mwanamke. Ukikuta mwanaume amekuwa mwanamke hospitali akashughulikiwa ni mgonjwa, unaonaje mtoto wako aanze kubweka kama kaumbwa ndani? Hutampeleka hospitali, utafute namna kidogo. Unaonaje mwanadamu aliyeharibikiwa mpaka amekuwa wanyama? Wanyama wa dunia wanatushinda akili.
Mungu akubariki.
We'd love to welcome you too on all our social media platforms, on Instagram, YouTube, TikTok. You can find us at UDSM CCT Media. UDSM CCT Media. Karibu sana, we'd love to worship you even with you on media.